Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Damian Lubuva ametoa ufafanuzi kuhusiana na swala la uchaguzi mkuu kufanyika siku ya Jumapili kufuatia kuwepo kwa watu wanaotaka uchaguzi huo ufanyike siku yoyote isipokuwa siku ya Jumapili ambao ni siku ya ibada kwa baadhi ya madhehebu. Mwandishi wetu Leonard Manga ana taarifa zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari na wawakilishi wa vyama vya siasa mara baada ya kumaliza zoezi la kutembelea vituo vya uandikishaji manispaa ya Singida, Jaji Lubuva amesema kwa sasa hakuna uwezekano wa kubadili ratiba ya uchaguzi huo.
Zanzibar wakawa wameshatangaza Jumapili ile ile. Sasa wakati ule maandalizi yao yakawa yameelekezwa huko, sisi kipindi bado tuna ambavyo mmeona hata bungeni wanazungumza hilo, lakini kwa hivi kipindi ambacho si vizuri nchi hii mkao mnafanya uchaguzi siku tofauti tofauti. Kwa hiyo pamoja na kwamba tulikuwa mbioni kufikiria tuchague siku nyingine isipokuwa Jumapili, lakini tayari kule wakawa wameshatangaza na maandalizi yao yote ikawa vile. Kwa hivyo kwa uchaguzi unaokuja bado tutafanya Jumapili kama ilivyokuwa mazoea, lakini huku mbele ya safari, baada ya maoni haya yote nadhani huku mbele tutakuwa tumefika mahali ambapo tuje tubadilishe iwe siku nyingine isipokuwa Jumapili, Ijumaa au Jumamosi, maana kuna watu wanasali siku hizo.
Lakini pia ameomba jeshi la polisi kutoa ulinzi wa kutosha kwa maafisa wanaohusika na zoezi hilo kufuatia tukio la baadhi ya maafisa wa tume hiyo kushambuliwa na kujeruhiwa na watu wasiofahamika walipokuwa wakifuatilia zoezi la uandikishaji hapo jana.
Kwa hiyo ningependa tu kuchukua nafasi hii nikiwa hapa Singida kuomba au kushauri serikali hasa mapolisi kwamba watu wetu wanaoendesha hili zoezi kwa kweli wapatiwe msaada wa usalama, usalama wao uhakikishwe, na hata mashini zetu. Maana hao sijui ndio walikuwa wanataka mashini, sasa zile mashini unaenda kufanyia nini?
Afisa uandikishaji manispaa ya Singida Joseph Mchina ameeleza hatua ya uandikishaji iliyofikiwa katika manispaa ya Singida.
Kwa hiyo kwa kanda hii ya kwanza wastani wa uandikishaji kwa hizi kata nne ni 87%. Kwa hiyo ninawaomba na kanda ambayo tumeianza jana tarehe 28, ninaomba wananchi wajitokeze kwa wingi ili wananchi wajiandikishe na wapate haki yao ya kikatiba ya kuchagua viongozi wanaowataka.